Yaani upo tayari mwanao akose masomo ili mradi uende tu mkatembee. Kweli Dorini?
Kama ingewezekana. Unajua ugonjwa wa Keni unanichanganya sana. Sasa nilitamani na mimi niende nikajue nini kinamsumbua mtoto wangu. Yaani nimsikilize mtaalamu akiongea kwa masikio yangu.
Sasa mama, wenzangu si wataanza masomo, kwa hiyo mimi nitachelewa, mwalimu atanichapa.
Huyu binti atakuwa na siri kubwa sana. Nahisi kuna kitu anaficha.
Unalia nini sasa? Mbona jiendekeza wewe mtoto? Haya ni kulea kazi jamani. Siwezi mimi mambo haya. Kwanza kulizana lizana watoto mabarabarani.
Mimi nitakuruhusu utakuwa unakuja kumchukua mtoto na sio kisirisiri tena, ila unatakiwa unipe taarifa kwanza kabla kuja kumchukua.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia kweli
Kama nilivyokuambia jana usiku, sikuona dalili zozote za kutafutwa na polisi.
Wale watu wa magwanda wale hawatabiriki kabisa. Sintotoa mguu wangu nje mpaka nihakikishe wale watu wanitafuti kabisa.
Yaani unavyong'ang'ania kukaa ndani, utadhani wakija hapa watashindwa kukuchukua wewe.
Wewe kwa kuwa umeshazoea kukaa jela, usitafute uzoefu na wengine.
Yaani kila siku nataka wewe unanikumbusha mimi nishai kwenda jela, si ndio?
Kwani uongo? Hujaenda jela wewe? Hujakaa jela wewe?
Aya, niambie na wewe, Eva wako alikutapeli eh?
Kwani wewe? Kwani lazima umzungumzie huyo Eva? Huu wakati ni wakati wa matatizo.
Nataka kujua tu ukweli, maana sio kwa kujitapa kule. Mara unaenda kuwa mkwe Melelani, mara unaenda kushika madini. Ila James. Tena una bahati, angalau uliacha hii nyumba.
Sweet, yaani mimi na wewe sio kuchekana kabisa.
Mimi siwezi kutapeliwa kijinga hapa mjini wewe.
Sasa nani katapeliwa? Hivi unaweza kumtapeli master plan? Wewe ongea tu usilolijua. Wewe unaona sasa? Nilikwambia wewe unafunga milango. Umeona sasa madhara ya kuacha mlango wazi? Aya, sijui nani huyu anagonga. Maskini ya Mungu. Nenda kafungue mwenyewe, mwenyewe. Mimi sipo. Sipo.
Yaani wewe. Sijui hata ukoje yani.
Habari yako?
Salama. Tukusaidie nini?
Mimi ni afisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Nina matumaini hapa ndo nyumbani kwa James.
Mwanangu mzuri wewe.
Haya, mbona Clara yupo katika hali kama hii? Kimetokea nini huko?
Nipatie kwanza maji ya kunywa, alafu tutaongea.
Sawa. Kuna nini Jackie kwani? Unanipa wasiwasi ujue.
Clara amejua kila kitu kuhusu mama yake.
Amejua ukweli? Amejuaje juaje?
Nimemwambia kila kitu kinachoendelea.
Kwa nini umefanya hivyo lakini? Kulikuwa hakuna haraka yoyote ile ya kumwambia. Bado ni mtoto yule ujue. Tena mtoto mdogo sana. Anawezaje kuhimili vitu vikubwa kama hivyo? Vipi kama akianza kumchukia mama yake?
Suzi, Clara anakuwa na umri wake ulipofikia sasa hivi anaelewa mambo. Ndio maana kumekuwa kuna visa vingi visilani, mahangaiko mengi, kwa sababu anatambua sasa hivi. Kwa hiyo anatakiwa ajue au akue akijua ni jinsi gani mama yake alivyo, ili sije kaleta shida baadaye.
Sasa tutafanyaje? Si atakuwa ameingia unyonge sana kujua mama yake ni mtu mbaya na kwamba alimtelekeza akiwa mdogo sana.
Kwa sasa mi nadhani tungemwacha kwanza atulie, alafu baadaye ama kesho atakapokuwa amekaa sawa tutazungumza naye.
Sawa.
Sijui tukusaidie nini ndugu polisi? Namaanisha ndugu afande.
Nilipewa taarifa kuwa umekunywa madawa na kutaka kujiua. Daktari wako alitoa taarifa polisi, lakini tulipokuja hospitali tukaambiwa mmetoroka wewe na mke wako.
Nilimwambia daktari kuwa mume wangu hakutaka kujiua kabisa, si ndio eh?
Lakini mbona maelezo yenu tofauti na vipimo?
Mume wangu alitoka kazini akiwa anajisikia vibaya sana na akatumia dawa ya maumivu. Na kwa kuwa huwa ana tatizo la usingizi na pia anatumia dawa la usingizi, akaamua kumeza, lakini hakujua kama italeta mvurugiko.
Dada anatakiwa kujielezea yeye mwenyewe.
Ni kama mke wangu alivyosema ndugu polisi. Ndio hivyo hivyo.
Unaweza kuongea ukweli. Kuna matatizo mengi kwenye mahusiano. Mara nyingi wenza wanaua wenza wenzao.
Afande, sikutaka kumuua kabisa. Na kama ni kweli ningetaka kumuua, basi nisingemleta hospitali huyu.
Sasa kwa nini mlikimbia hospitali?
Hatukukimbia. Ni mume wangu alisema anajisikia vizuri na anaweza karudi nyumbani. Ndio maana tukaondoka.
Oh, pasipo ruksa daktari. Na mlijua tunakuja kufanya uchunguzi?
Tulijua kwamba daktari amemtuma nesi kwamba aturuhusu tuondoke. Ndio maana tukaondoka. Ndio afande.
Sawa. Nitakubali maelezo yenu kwa sasa, lakini nitawafanyia uchunguzi.
Haina haja ya kutuangalia sana ndugu polisi. Na kuahidi haitajitokeza tena ndugu afande.
Sisi ndo tutaamua.
Mama, umeona ubishi wako wewe? Ubishi.
Shikamoo. Mama,
Zela, nataka uniambie mwanangu umemfanya nini?
Sijakuelewa.
Tumepima vipimo vyote kwa daktari, hakuna kitu. Na wewe ndio kimbelembele na kihelehele cha kwenda kwa waganga na sehemu zozote unazozijua wewe. Naomba unipe majibu.
Mama, majibu ya mtaalamu.
Yamefanyaje? Yamefanyaje? Zela, niambie mwanangu umemfanya nini? Hauna majibu.
Mama, nashindwa kukuelewa.
Utanielewa nini mbwa wewe? Niambie sasa hivi mtoto wangu umemfanya nini? Zela, unanifanya mimi mpuuzi, si ndio? Sikia, njia uliopita mimi ilishaota majani. Sawa. Halafu kingine, nimesikia kila kitu ulichokuwa mnakiongea na unachokifanya. Zela, we ni mjinga kumbe. Hizo ndio fadhila zangu, si ndio?
Mimi ninapambana kila njia kuhakikisha Keni anakaa sawa, lakini wewe unaniambia nini hiki?
Unapambana kwa kila kitu ili uhakikishe unamuokoa Keni au ili uhakikishe unamuua Keni, eh?
Mama, mbona sikuelewi? Yaani
Unielewi nini?
kivipi kumuua Keni?
Kivipi? Hiki ni nini? Hiki ni nini? Zela, ndio fadhila zangu hizo za kukupenda kwa muda mrefu. Kumbe nakaa na kinyago ndani ambacho kumbe najitisha mwenyewe. Mtoto mdogo ni mchawi mkubwa.
Mama Keni. Kwa hiyo wewe ulikuwa unatarajia mimi nije nifanye kazi gani? Hey. Umechelewa sana. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kuolewa na huyu mtoto wako. Nilikuja hapa kwa kazi moja tu ya kumuua. Unashangaa nini? Sijaja mimi kuolewa na mwanao. Hey. Mama Keni, nakuhurumia sana. Alafu sasa umeshachelewa. Kwa sababu hatua alionayo mwanao sasa hivi ana siku chache sana. Ulitarajia mimi niolewe na mtoto wako? Kazi yangu nishaimaliza mama. Kama atakufa nitakutumia hela ya rambirambi. Namba yako sinapokea? Kama nisipokuja nitakutumia. Bye.
Keni mwanangu. Keni baba yangu. Samehe mwanangu. Nisamehe baba. Lakini nitahakikisha nitakupambania. Nisamehe mwanangu. Zela. Zela.
Unajua kwamba nikwambie kitu. Leo siamini kabisa kama nimeponea chupuchupu kwenda ahera na kwenda kunywa debe. Mimi huko uonage wewe mzoefu. Mia.
Yote kwa yote ni kwa sababu ya ubavu wako wewe James. Wewe unajikutaga labda gentleman, labda unajikutaga wewe labda sijui unajikutaga nani wewe, unajikutaga nani vile eh?
Unasemaje? Usiseme hivyo. Sio ubavu wangu mimi. Sio ubavu wangu.
Waka.
Wewe kila siku ya Mungu nikiamka hapa uko unasema Eva wangu we, Eva wangu we, Eva. Kila siku ya Mungu ukiamka tu Eva, Eva.
Yaani yule mwanamke ni mshenzi wa washenzi. Alinidanganya mpaka jina lake. Ndio hana akili, hana wanawake nyinyi. Akili hamna. Hamna akili, hamna akili. Hamna.
Sasa oya, oya, oya kwanza. Sasa wewe mtu mzima na ndevu zako zote unataka kujiua kwa sababu ya mwanamke ambaye hata jina lake kumbe hata ulijui, James. Hey.
Wewe, afu wewe kumbe una harau wewe. Mimi nijiue. Kabisa James matatu. James Mr. Plan nijiue kisa mapenzi. Mimi nilikuwa nataka kujiua kwa sababu yule aliondoka na msingi, aliondoka na mtaji, aliondoka na hela yangu yote. Sasa kwa nini usitake kujiua? Unaishije kama ungekuwa unaishije wewe? Unaishije?
Sasa wewe James, unajua kuna muda nakuona kama manati labda akili zako zimechanganyikiwa, eh? Wewe mifuko yako imetoboka au mpaka unampa mtu akuhifadhia pesa mane?
Haya, usinirudishe nyuma. Usinirudishe nyuma. Mimi hapa najaribu kupunguza mawazo. Kwa hiyo tafadhali, kama umechoka kalale. Kalale.
Okay. Tusherehekee kuepuka kwenda jela.
Sasa hilo ndilo ulikuwa umeliacha.
Shit.
Kwa hiyo unasherehekea kwa walioachika au jela jela. Huna akili wewe.
Jamani, mimi hata sifiki mbali rafiki yangu.
Nakujua ulivyo mvivu wewe. Sijui hata humu ndani unafanya kazi gani. Ukute kazi zote unamwachia huyo mzazi anazifanya.
Kwa kunishushua, hujambo? Tuachane na yote shoga yangu. Kuna vitu tumeshindwa kuvizungumza mle ndani, naomba tuzungumze hapa.
Ehe. Vitu gani tena?
Kuhusu mpango wa kumtoa Ana humu ndani.
Si tayari mlikuwa mna mpango na mamako. Umeishia wapi?
Mpango umebuma. Eti mama kaja na mpango mpya kwamba tumfiche mtoto.
We, mnacheza na dola nyie.
Hata mimi nimwambia mama hivyo hivyo shoga yangu. Haya mambo ya polisi na mahakamani, mimi naweza wapi?
Angalia msije mkaishia nyuma ya nondo. Maana yake mtoto akipotea ni lazima wakatoe taarifa polisi. Na polisi wakipelekewa hizi taarifa wataanza upelelezi. Je, mna akili gani nyie ya kuweza kuficha huu mpango polisi wasijue?
Ndio maana mimi mwenzako nimeukataa. Mimi wala sitaki.
Mbona mnataka kupita njia ngumu wakati mambo ni mepesi tu? Hapa ni kutafuta mganga mmoja fundi ampige kitu huyo mwanaume. Hii familia itasambaratika yenyewe nakwambia. Nyumba itakuwa ikaliki, mume atabadilika kuwa mbogo.
Sasa shoga yangu, kwa hii Dar es Salaam waganga wa kweli wanatoka wapi? Wamejaa matapeli tu.
We niachie mimi binti. We Dar es Salaam unaijua kuliko mimi. Tulia.
Ah, bwana, mimi nakutegemea wewe tu mwalimu wangu.
Bwana wewe unanipotezea muda. Wewe ukiwa tayari tu niambie. Kwa hivi.
Aya, poa, ufike salama. Aya, ukifika sasa kuniambia.
Ah, usijali.
Aya.
Ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi